Maana kama hivi mawingu tulimwacha nyumbani kule alifanyaga operation, sasa hivi anakohoa afu na hapa tonsil zinamuuma mpaka sauti haitoki. Dawa zake inaweza zikawa bei gani?
Ni hizo hizo nazotumia, lakini sijafuatilia wengi, lakini naamini itamsaidia.
Ah, maana anapata tabu akilala usiku Sasa hata silali nakaa namwangalia yeye. Siku moja niliona kwenye simu kipindi chako ulikuwa unaongelea kuhusu kama mtu ana shida kwenye ngozi na kama mtu anakojoa labda kitandani kama mtu mzima hivi, ukawa unaongelea, nikasema mtoto wangu anasumbuliwa hivi vimeota kama vibarango vibarango.
Mm.
Nikaona mkasema wekeni ile 4A9 kwenye mafuta sijui ya mgando sio ya maji, mimi nimeweka kwenye mafuta ya nani ya mgando.
Mm.
Nikasema, nikamwambia mwanangu wa kiume, nikamwambia daktari akasemaje, unajua nimesikiliza kwenye simu amesema ukiweka hii 4A9 kwenye mafuta. Mafuta gani? Nikasema sijasema mafuta gani, nikasema tu mafuta. Kwa maana hiyo mimi ninachanganya basi kwenye mafuta ya mgando nampaka. Sasa hivi nampaka, yani kidogo iko afadhali kidogo. Yaani hata vinaanza kupungua pungua.
Mm.
Maana kama vibarango kama sijui vidude gani vimemtoka vingi kweli hadi miguuni. Ila sasa hivi nimechanganya hayo mafuta ya mgando na hiyo 4A9. Sasa hivi kidogo yani afadhali, vinaanza kupungua, vinaanza kuisha.
Mm.
Mimi mwenyewe nilikuwa navyo, vimeanza kuisha, si unaona? Sema ndo nani, sababu sipaki mafuta mengine yote, ninaanza ngozi yangu si inaanza inakuwaje na kama inakakamaa hivi.
Mm. Mm.
Sasa kwa hiyo nikasema vitaisha. Hata hivyo vinaisha sababu ikakamaa mpaka huko. Ndio sasa hivi nimebakia sehemu hii hapa hivi. Au yaani naendelea sababu naendelea kupaka. Nilikuwa na nani vipele hivi vya joto vimetoka vingi humu. Nashukuru yaani vimeisha. Sema ndo bado hizi ambazo sitaki bado sijakaribia kuisha. Ndio zinaishi. Nikaona sema na mwanangu ana saa ingine anakojoa sana kitandani. Sasa dokta alisema ukichemsha nani mdalasini lita 2 afu ichemke baki lita 1 afu ndo unywe. Sasa basi nitakutengenezea. Sasa mama kweli nitengenezee. Mtoto wangu mdogo ndo anasema mama kweli nitengenezee. Hasemi uongo, ukweli. Nitengenezee nisikojoe. Wewe toka hapa jirekebishe mwenyewe. Tunakaga tunasikilizaga vipindi vyako tunaangaliaga.
Mm.
Wanavyosema da, yani Mungu amuongezee tu. Maana wanatibika wengi sana. Mtu anakata tamaa unarudi kwenye hali ya kawaida. Hii mvua nayo ingejua mimi ninakoenda da.
Lakini inakatika, inapungua.
Imekuja hata dalili ya mvua ilikuwa hamna, imekuja tu.
Haya sasa mimi.